Wanaochukua tena Dunga. Mohamed Farouk anaikontrol Dudu, weka ndani kule, oh! Bao la kuongoza Eric Traore anaonyamazisha Young Africans. Hawa ni mashabiki wa Pyramids FC. Unaweza ukajiuliza maswali mengi, uchache wao unawanyamazisha mashabiki wengi wa Yanga ambao wamejitokeza hapa. Vijana wa Pyramids FC wanaonyesha thamani na ukomavu wao wakiweka bao la kuongoza zikisalia dakika takriban 3 kwenda 45 kipindi cha kwanza. Ilikuwa ni heka heka ambayo Dudu Mohamed El Gebe akamwekea Eric Traore, amepiga near post karibu kabisa na mwamba alipo Farouk Shikalo. Mpira umegonga mwamba, umeenda kuingia upande mwingine. 1-0 kwa Pyramid FC. Yanga wako nyuma, la haula. Mwamuzi anasema mpira ulikuwa kwenye field of play. Heka heka sasa, nafasi nzuri. Mohamed Farouk anamwekea katika nafasi, weka bao la pili. Team captain Abdullah Ali Said anaweka bao la pili kwa Pyramids FC. Mashabiki wa upande wa pili, ni bao ambalo limefungwa baada ya Mrisho Halfan Nkasa Anko kudhani mpira umeshatoka, mwamuzi akasema uko kwenye touchline. Mohamed Farouk akamwekea Captain El Said, ametandika mkwaju mkali kwelikweli kama anaua nyoka ndani ya penalty area. Tena hatua sita zile, 2 kwa Pyramids FC, Yanga 0.
Bao zuri na mpira au kutoka. Ukiangalia sheria mpya zilizobadilika, wanasema lazima mpira wote uwe umetoka nje, au yani mpira wote uwe umevuka ule mstari kwenda nje,
Siku zote lazima mpira wote utoke nje. Juma Balinya anamwekea Deus Kasekededa 04. Aiman Papika Baba Shiba na Kodok Shishimbi. Mutu ya Kongo, mutu ya watu. Papy Kabamba Tshishimbi angalau anarejesha ile burudani, raha kwa wananchi, kwamba licha ya ubilionea waliokuwa nao Pyramids FC, licha ya kuja na ndege kubwa, bado wanafungika. Ndio maana wamefunga goli moja ama wameruhusu goli moja. Kapteni wa Yanga amewarejesha angalau mchezoni. Juma Balinya amwekea Deda 04. Patrick Sibomana kama dasha akampiga chenga kalamba nyasi swafi, akatandika mkwaju wa chini chini. Papy Kabamba Tshishimbi. Wapo wanaoumia angalau Yanga kupata goli dakika hizi. Kama unaumia basi vaa miwani ambao ili usione kile. Na alipumba na alinyanyuka kama walivyonyanyuka wana Yanga wengi. Sonso amecheza makosa yale amechezewa ndivyo sivyo. Ahmed Tofi, kadi ya njano inatoka. Kevin Patrick Yonda ni Cotton Juice, kadi ya pili ya njano na ni kadi nyekundu. Hili ni pigo kubwa sana kwa wananchi. Kadi nyekundu kwa Kevin Patrick Philip Yonda ni Cotton Juice, mlinzi kisiki, miongoni mwa walinzi bora katika muongo mzima.
na ilikuwa ni dhahiri Ali Sonso alifanikiwa kucheza ule mpira ukaibwa mguuni na Awe Tofi, kadi kwa ajili ya timu kwa sababu
Hii ni kadi kwa ajili ya timu, ni kadi kwa ajili ya timu. Sonso alifanya kosa akipiga pasi ya kumsakizia na tayari opponent amba mpinzani alikuwa ameshachukua mpira ule, hakukuwa na jinsi zaidi ya